Bwana, tuzungumze na kijana ambaye tumeweza kuelekezwa kwamba ni mtoto wa mama pale, naye yeye ameweza kushuhudia tena, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuliko mama yake, na alimletea taarifa mama yake kuhusiana na jeneza hili la maajabu. Kwa hiyo tutazungumza naye kwa mambo mawili matatu, tutafahamu iko vipi. Poa, kama kawa.
Kama kawaida, niko fresh.
Uko fresh? Miaka mingapi ndugu yangu?
Na miaka kama 17.
17.
Ndio.
Darasa la ngapi unasoma, form ngapi?
Form 2.
Form 2.
Ndio.
Safi. Masomo anasemaje lakini?
Nasoma fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Okay, sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Athmani.
Ndio.
Okay, naona pia uko na crew yako huko nyuma.
Niko na chafu zangu.
Oh, mko poa? Fresh kabisa.
Fresh.
Poa poa. Sasa mama pale aweza kutuelekeza kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mliweza kukutana na jeneza live kabisa. Kuna ukweli huo?
Ni kweli ndio nimekutana nao. Kipindi natoka nangu tukalikuta kweli njiani kama alivyosema mzazi. Na sisi tukaanza kukimbia, tukaanza kuliogopa ile dude.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa watu wawili.
Watu wawili.
Ndio.
Wewe na nani?
Mimi na mwanangu huyo hapa.
Mshikaji hapo.
Ndio.
Muda gani ilikuwa?
Tulikaa saa 7 usiku.
Saa 7 usiku. Sasa vijana, saa 7 usiku inakuwaje ndugu yangu? Au ndo michakato mingi?
Ndio, pilika pilika, si unajua tena.
Piga za usiku zipi sasa?
Tukamwambia mwanangu tuchole nyumbani. Akasema jinsi gani? Tukamwambia tuelekee. Tukarudi nyumbani, ni kweli ndo kama hivyo tukakutana nao njiani.
Mwanzo ulikuwa unalisikia sikia.
Mwanzo nilikuwa nasikia sikia kweli, lakini nimekuja kuliona mwenyewe live.
Kwa kipindi unasikia sikia huko
Nilikuwa sijaogopa mpaka mwenyewe nihakikishe. Na kweli mpaka nimehakikisha, nimeliona.
unaliona.
Ndio.
Hebu tuambie mara ya kwanza sasa ndo naliona jeneza lile pale. Lilikuwa katika mfumo gani? Lilikuwa limekaa katika upande wa kukuangalia ama lilikuwa limekaa katika mfumo wa kukatiza barabara?
Katiza barabara. Niviliona mimi mwenyewe kwa nikaanza kuogopa. Mimi na mwanangu tukaanza kukimbia. Tuliogopa ile dude.
Na liliwakimbiza ama nyewe liliishia pale ambapo mliliona?
Pale pale tuliona sinyewe tumegeuka nyuma, tumeanza kukimbia.
Kama mkarudi nyuma sio tena kuendelea mbele.
Hatujaendelea na safari. Tukarudi tena nyuma kule kule.
Sawa. Mambo ni mazito, mfuatiliaji wa King Po TV na Fety Media. Vijana anakuambia mida ya saa 7 narudi nyumbani, kwa namna moja ama nyingine, na wakaweza kukutana na dubwana ama jeneza la maajabu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmelishuhudia.
Ndio.
Vipi siku sasa ndo unafika nyumbani? Maana kwa mujibu wa maelezo ya ndugu yako hapa kwamba nyumbani hiyo siku hamkurudi. Unafika nyumbani, kitu cha kwanza kilikuwa ni kitu gani?
Kitu cha kwanza tukaikimbia ndani, tukikimbia ndani tukaamua kuchungulia nje, tukachungulia nje hatujaliona tena.
Ina maana kwamba hiyo siku mlirudi nyumbani ama ilikuwaje?
Siku hiyo hatujarudi.
Yarudi.
Ndio.
Siku iliyofuata
Tukarudi nyumbani.
rudi nyumbani. Kwani mnakaa pamoja?
Ndio. Sema pacha unavituona.
Mapacha.
Ndio.
Wewe mbona ondoka mzee? Ah, poa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba akili zenu zilikuwa bado zinaelewa kwamba hali halisi inaendelea.
Kabisa.
Mzazi ulimwambia wakati gani?
Mzazi muda nivirudi mchana ndio nikaanza kumuelekeza, bwana nimekutana kitu fulani kitu fulani.
Ina maana kwamba wewe unakaa mbali na mama.
Ndio.
Unakaa ghetto yani.
Sisi tunakaa masera tupu.
Kwamba ulivyorudi sasa ukampanga bi mkubwa.
Kampanga be mkubwa, bwana mimi nikakutana na kitu. Kitu gani? Nikakutana na jeneza njiani. Bi mkubwa vinielekeza mpaka leo hivi mida usiku sirudi tena.
Kwa sasa umetia wanasema umetia amri.
Ndio.
Umekubali wahi kurudi nyumbani.
Ndio.
Kumbe ni faida moja wapo pia.
Kabisa.
Wewe uliendelea kusumbua.
Ndio.
Uliendelea kusumbua.
Kabisa ndio navyokuelekeza.
Kwa hiyo unaamini kwamba likiendelea kusumbua nyinyi mtatulia, mtakuwa watu safi.
Hamna, itakuwa cheche tu hapa mtaani. Wale watakaa wapi kama hilo jeneza likianza kusumbua?
Na kwamba kuna sometimes unaona kabisa kwamba mambo fulani ambayo unafanya sio mazuri.
Sio mazuri ndio, lakini kuna mengine ananipa faida, mengine ananipa faida.
Yapi ambayo anakupa faida?
Kama mengine ya kulima ananipa faida, sio kama hiyo jeneza kuendelea mtaani. Sasa likiendelea watu kule wataenda kulima.
Sasa wewe umesema kwamba liendelee kusumbua mradi mbaki nyumbani mapema na nini vitu kama hivyo.
Lisianze kusumbua sasa. Wengine pilika pilika za usiku.
Wewe Pilika za usiku ni zipi?
Pilika zangu za usiku kama hivi, nimetoka kwa mke wangu ng'ambo, nimerudi hapa, nimetulia kama unavyoniona.
Changamoto inazidi kuwa kubwa sana na inapelekea baadhi ya wengine kuweza. Changamoto imekuwa ni kubwa, na nyinyi ni vijana ambao mimi naamini vijana ndio taifa la leo ama la kesho pia kwa namna moja ama nyingine. Nini mkakati wenu? Japo kwa umri bado ni wadogo, lakini mnaweza mkawa na mawazo mazuri pia.
Mawazo yetu sisi kulima, hakuna mawazo mengine.
Sasa juu ya tatizo hili maji liweze kuondoka hapa kijijini na kwaje?
Mimi sielewi cha kufanya, mimi mwenyewe sielewi kwanza. Kama vile mzazi avisema ndo hilo, ndo hivyo hivyo. Takiwa hapo kwenda kuswali tu kichobaki.
Swali ndio kilichobaki. Na nyumbani wanazungumzaje swala hili?
Tumwambia, simuona mwenyewe kama wanavyoelekeza. Wanakuelekeza vizuri. Sisi wenyewe hatujafuata masharti hayo, tukaamua kusumbua. Lakini ipo siku tutatulia.
Usiku.
Tutatulia.
Jamaa kashatulia, wewe bado hujatulia.
Mimi bado sikubali.
Wewe bado. Ukubali. Licha kukimbizwa.
Licha kukimbizwa, mimi bado.
Sawa kabisa. Mfuatiliaji wa King Paul TV, tulikuwa napiga story kidogo na ndugu zetu hapa kwa namna moja ama nyingine, kuweza kufahamu yale ambayo yameweza kujitokeza hapa kijijini. Mambo ni mazito zaidi, na kikubwa labda tu ni kushauri kuweza kuendelea kuwa nasi kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba bado tunaendelea kufuatilia jambo hili na kuweza kuliweka sawa kabisa. Kwa hiyo usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification, itakuwa poa kabisa. Mama, labda turudi tu kwako kwa uchache, tukuache upumzike. Najua pia kuna mambo mengi leo. Hujaenda shambani?
Leo sijatokea shambani.
Nini? Hofu bado iko?
Hofu lazima iwepo, kwa sababu kitu kinachokukimbiza alafu kitazama kile kitu hakina mtu anachokisukuma wala nini, ila kile kitu kinatembea wenyewe kama kina miguu yake, alafu kitazama miguu hakina. Kwa kweli hofu hapo lazima iwepo.
Nimezungumza na mtoto wako hapo, lakini naona kama kuna vitu ameweza kuvizungumza. Ukiwa kama mzazi unavizungumziaje ama unavichukuliaje katika masuala matumizi baadhi ya vitu ambavyo si vizuri kwa watoto?
Hivyo vitu ambavyo vilikuwa tofauti ya visiokuwa vizuri katika eneo hii.
Yaani kwamba matumizi ya vilevi mbalimbali kwa kijana wako, bado ni mtoto mdogo, hili nalo nalizungumziaje? Kama ni changamoto kwako nimegundua pia.
Kwa masuala ya nani, kama ni wanaongea vijana wenzetu wanaosema sasa hivi, sijui tunakula mitungi. Mitungi kama mitungi, mitungi naye ina asili kwa kijana ukiwa bado mdogo. Tena haina faida, haina maendeleo. Na ukishiriki mambo yaliyokuwa masela wanaofanya wenzetu sijui masela, hawana, yani hayana maendeleo unapoifuatilia. Ni kukaa na kuwaza tufanye nini, usiku umekucha, niingilie wapi? Mtoto wa kiume lazima utafute kitu kilichokuwa kinachoeleweka, sio unatafuta masuala mengine ambaye tofauti, pale unapotea.
Lakini kijana wako umejaribu kuzungumza naye kwa undani zaidi?
Kijana wangu sijakaa nayo kuzungumza nayo kwa sababu nilikuwa nazungumza zungumza wakati nipo na babao, lakini tangu babao afariki mpaka leo hii,
Kumbe mumeo alifariki.
ehe, asante, mpaka leo hii bado sijakaa na vijana hawa niwape ushauri au nikae na mimi, bado nina mawazo na mume wangu, lakini kukaa na watoto kusema niwape ushauri huu ushauri huu bado sijakaa.
Pole sana. Pole sana. Watoto 7.
Watoto 7
Pole sana.
fariki. Hapo nahangaika hangaika ili mradi ninachokipata familia yangu ipate kula basi. Anayonisaidia nashukuru. Nikiona leo sina, nimelala, majirani wanakuja wananisaidia, bwana lita hii, wanangu nawakorogea uji wanakunywa, tunalala ili mradi tumepata riziki, kesho najua nikatafute tena.
Lakini mwanao hakusapoti kwa lolote lile labda?
Huyo mwanangu. Mwanangu kwa kweli siku moja moja anapohangaika, uongo ananitoa ananipa kampani. Akipata 200, akipata 500 lazima aletee wadogo zake, ili mradi apate nani riziki. Hawajawahi kunisahau moja kwa moja. Hata kama anasema ana mizunguko yake hiyo mingine, lakini familia anaitambua.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana, na changamoto hii Mungu asaidie iweze kumalizika, mradi shughuli zingine ziweze kuendelea kama kawaida. Mamangu,
Asante, nashukuru sana baba zangu.
mnatunyima nini huku?
Huku tuwanyime nini? Jua tu huku linawaka.
Mbona maboga maboga nini?
Ndo tumepanda panda saa hizi ndo kama hayo naonekana jalalani mboga mboga humo nini. Lakini mwaka huu umekuwa sio mwaka mzuri. Mwaka huu ulikuwa mwaka wa hatari tu. Lakini kikubwa dua mpaka leo hii tumefikia hatua hii. Nadhani tuwashukuru Mungu.
Basi shukrani kwa muda.